Nawaambia vijana mashabiki mandazi, Al Ahly anakufa. Al Ahly ilikuwa zama za zamani. Al Ahly leo atatueleza kwa nini La Flodi haina zebra. La Flodi haina leo sisi.
Yanga Afrika hiyo.
Sasa wewe bwana unaye unauliza jasho kwa pani na wewe bwana, mimi nitasusa na interview yako bwana.
Yanga Afrika hii akina Okello.
Bwana huyo mtoto hatari bwana. Usimzungumzie wewe kuna mashabiki hapa wanania yule mtoto kwanza mwili wake una zahanati. Okello amepimwa. Yule mtoto mwili wake una zahanati. Alafu mguu mmoja ule wa kushoto wa Okello sawa sawa na kina Chama sita.
Chama wa Lord Simba.
Sio Chama huyo, Chama kile chakula cha watoto na una mimi nasema chama nyingine na au wewe mshabiki wa Simba ni mimi nazungumzia chama chakula cha watoto, nasema alorudi Simba na yule alorudi Simba yule mchezaji wetu. Yule mchezaji. Mimi siwezi kumzungumzia vibaya yule mchezaji wetu bwana. Wewe utamzungumzia vibaya Chama? Kafanya makubwa Yanga pale. Kafanya makubwa Simba na kaudi tena. Na ndio maana wakaamua wenzetu wasajili bodi ya korosho. Kwa sababu msemaji wao alisema bwana Yanga anasajili bodi ya korosho. Naona korosho zao mwaka jana hazikuzaa vizuri. Sasa ina maana wameleta bodi ya korosho ili walete mbolea vizuri ili wapate mafanikio. Ila
Mdoli, baadhi ya mashabiki kama Wigi Yanga anasema kwamba leo damu yake ni dedication kwenye mchezo wa baadaye dhidi ya Al Ahly. Kwako hii ina maana gani? Na pengine na wewe pia unaungana na Wigi Yanga kwamba hii damu ile ambayo unaitoa ni dedication kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa sababu kwamba sisi wenyewe mwanzoni ilikuwepo kwa huku tunakuwa tunatembelea vituo vya watoto yatima kwenda kutoa msaada kwa mahitaji. Sisi tumeamua tutembelee kwa mahospitalini kufanya ibada, tunasema kufanya ibada, kuchangia damu. Ndio vile vile kama unavyoona Mohamed kumwita Mudi alivyosema nani Mawigi, Dadi Mawigi yuko sahihi kabisa, na mimi mwenyewe namuunga mkono, tupo pamoja, na mimi mwenyewe ndo nipo hivyo hivyo.
Wanasema baridi la Misri mzee wangu ni hatari, ukitema mate yamekauka. Hii inaogopesha kiasi gani Yanga Afrika?
Hivi Misri kuna baridi kuliko kwenye friji? Mbona tunaweka matunda?
Yanga kama matunda.
Nasemaje? Kule kuna baridi kuliko kwenye friji?
Una maana gani?
Na mbona tunaingiza mkono? Hilo baridi sisi halitusumbui. Hilo la kawaida tu. Mpira unabaki kwa pale pale. Kwani tumeenda nchi ngapi kwenye baridi mpaka tunapangusa barafu hivi?
Mnatoa kwenye kiwanja.
Yanga ina hatari mzee wangu. Yaani ukizungumzia Yanga kuna muda hata hali hizi inatikisika. Hii Yanga ni ese. Na sio mzungumzie Yanga tu. Engineer Hersi Said. Yule mtu ana balaa.
Wakati wenzenu wanaanza kuwasifia viongozi wao, kumrudisha Chama Clatous, wanasema kwamba nyie mlishindwa kumtumia password yao wanao wenyewe, yani yeye ni kama simu ya iPhone.
Na ndio maana kwamba wachezaji wa Simba wakija Yanga hawaperform kwa sababu pale kuna watu. Ndio maana wewe mtu unamzungumzia, mimi simtaji jina, utamtaja mwenyewe kwamba alipofika pale alikuwa anaanza. Yaani kitu ambacho anachokifanya Simba sasa sana kama kulazimisha msuli kwa dela. Sijui umenielewa. Yaani Yanga kama Yanga. Yanga kama Yanga ni kikosi kipana, ni kikosi kikubwa. Sasa unapomzungumzia huyo mtu kwamba wameamua kumrudisha, wamemsifia, wanawasifia viongozi wao, kuwasifia sawa sana kama kulazimisha msuli kwa dela. Waache wasifie, lakini kile kitu ambacho sasa hivi umeona usajili wanasifia viongozi, lakini hao wasajili nani wachezaji wanaowasajili hao wakibolonga Mangungu.
Ndio. Wakifanya vizuri
Akifanya vizuri mo, wakibolonga Mangungu. Yaani yule mzee, na ndio maana maneno anomtupia hata gari yake muda mwingine nagoma kupiga starter. Hata akichoma ita maneno nafika hadi kwenye gari mzee wangu.
Mangungu
Maneno mabaya.
gari nakasirika.
Gari inakasirika.
Inazila.
Inazila. Kwa nini? Semeni kote siku zote wanasemaje? Ukitaka kumtafuta nyoka kwa tochi anza kumulika miguu. Unaweza ikawa yuko hapo amejinyonga. Sasa unapotaka kumsema Mangungu, waangalie na hao wote.
Sasa hivi unasikia kwa viongozi wamejitahidi, hawasemi Mangungu kajitahidi, wanasema viongozi wamejitahidi. Sasa wamebolonga, oh, Mangungu hatumtaki. Lipi jema? Unajua mashabiki wa Simba akili zao kama lile bungo, tunda moja unalijua bungo? Lile ulili mpaka ulitie kidole. Ndio unatia kidole hivi ndo unakula. Unalichokoa chokoa, ndo akili za mashabiki wa nani. Sasa hivi unasikia oh, washabadilika. Oh, viongozi sijui wamesajili vizuri. So Mangungu kasajili, viongozi wamesajili vizuri. Wakibolonga sasa, wakibolonga utasikia oh, Mangungu. Na ndio maana nikakwambia akili za nani mashabiki wa Simba kama bungo au kama flampeni, mpaka ulitie jikoni ndo unapikia chapati.
Sawa Mdolo, lakini andiko jana la Ally Kamwe uliliona akiwa na afisa habari wa Al Ahly, anakwambia, alimwambia kabisa aandae maneno ya kuwaambia mashabiki zake kile ambacho kitaenda kutokea hii leo, kwa maana kwamba Young Africans tayari wamejizatiti kuelekea kwenye mchezo huo na kuhakikisha ushindi uko napata.
Ally Kamwe kwamba anajua performance ya timu yake au timu yetu, na Ally Kamwe anaangalia jinsi ya mazoezi nani wachezaji na maana kwamba anachokizungumza yeye sio kwamba katoa kichwani kwake, amekiona na amekizungumza swadakta kabisa. Mimi Ally Kamwe akizungumza kitu sibishi. Sibishi kwa sababu kwamba Ally Kamwe umeona mpaka hata hapa tumekuja kutoa damu. Ally kasema timu yetu inacheza leo, fanyeni mazingira yoyote muje kutoa damu. Muje kuibariki timu yetu. Na ndio maana sisi umeona tumekuja huku. Ally Kamwe ni kiongozi mkubwa. Unapomzungumzia Ally Kamwe, zungumzia kwamba semaji, mwenyekiti, semaji, lazima kwanza ulete udambu udambu. Na ndio maana hata unapopika pilau, kuna iliki, bizari nyembamba, giligilani, ule udambu udambu lazima uweke pale. Semaji mwili mdogo, lakini maneno yake akitia ti
Natetemesha kwa majirani huko kote.
yamemtetemesha hadi Chief Kizenga kaja kutoa damu.
Bwana wewe.
Kizenga hajawahi kutoa damu, ndo leo. Na leo mishipa inatafutwa haionekani.
Kwanza sijamuona.
Utamuonaje?
Au pakti ile kashai shangana kumbatia na tia mfukoni.
Amekumbatia Ila waandishi nao tujaona leo kutoa damu.
Tupo pamoja, pamoja.
Tupo pamoja. Basi haina
Mimi nakuahidi nitatoa.
hapo hapo.
Kushukuru sana mzee wangu.
Na wewe pia
Na mimi tutakutana baada ya mechi.
tutakutana. Sasa tutafanyaje? Wewe unafikiri mwenge unavuka kijiji? Lazima tutakutana.
Tutapeana bana hongera ama pole.
Sasa huwezi ukanipa pole. Wewe inabidi unipe hongera kwa matokeo yote. Umeelewa? Unipe hongera kwa sababu pole anapewa mzazi. Sasa utanipaje mimi pole? Wewe nipe hongera.
Kwa majirani zetu tutawapa nini majirani zenu?
Majirani zetu sisi tunawaambia tu kwamba wao wajifariji hizo jezi, wanunue jezi, wavae kwa wingi, na jezi wametengenezewa nzuri, wavae jezi tu, lakini ushindi wasahau. Kwa ushindi.